Haraka haraka maana yake ni kwamba kunakuwa hakuna maelewano mazuri from what I think, kwa sababu haiwezekani taasisi ambayo imemwajiri mtu inakaa kimya, alafu mtu ndo anakuwa wa kwanza kutoka na kuonyesha kwamba hayuko tena sehemu ya ile taasisi. Well and good. Sheria Ngowi hakuwa ameajiriwa na Young Africans. Sheria Ngowi alikuwa na mkataba na GSM, ndio waliompa mkataba. But as we speak alikuwa anafanya production au anafanya designing ya jezi za Young Africans. Hakuna namna unaweza ukamuondoa kwenye taasisi ya Young Africans kwa sababu kwa hii miaka 4 ambayo amewavalisha Young Africans, maana yake ni kwamba amekuwa ni sehemu ya familia ya Young Africans. Sasa anapotoka anakuwa wa kwanza yeye kuja kutoa taarifa za kwamba hatakuwa tena sehemu ya designing team ya Young Africans kwa eneo la mavazi kuelekea msimu wa 25 26. Hii inaonyesha kwamba kuna kitu hakiko sawa ndani ya uongozi wa Young Africans. How comes unashindwa kukaa chini na kuzungumza na Sheria Ngowi, naambia well and good, tumekubaliana, tumefikia mwisho, au mkataba ulikuwa unafahamika unafika mwisho. Young Africans kama hawakuwa na dhamira ya kuendelea naye, wangeweza kusema tunafikia mwishoni, hatutakuwa na nafasi tena ya kuendelea na Sheria Ngowi, tuna move on kwenda kutafuta mbunifu mwingine. Wangeweza kufanya hivyo kwa niaba ya kwa lengo la kwamba la kuendelea kuilinda heshima ya Young Africans, brand ya Young Africans, kwa sababu sometimes ile miscommunication au misinformation ndio kitu ambacho huwa kinaenda kufanya damage kwenye ile reputation ya taasisi yoyote ile. So wanachokifanya Young Africans, Miloud alikuwa wa kwanza kuondoka, tulipata taarifa za Miloud kuondoka, then ndo Yanga wakaja kutoa taarifa. Tulipata taarifa za Aziz Ki kuondoka, then ndo Yanga wakaja kutoa taarifa. Leo Sheria Ngowi amekuwa mtu wa kwanza kutoa taarifa kwamba anaondoka ndani ya klabu ya Young Africans. We expect, kwa sababu Jumanne itakuwa ni siku ya kazi, wanaweza katoa taarifa au hata leo hakuna kitu ambacho kinachowazuia Young Africans kutoa taarifa kwamba Sheria Ngowi ameondoka ndani ya klabu. Inawezekana kutakuwa kuna vitu haviko sawa au ni utaratibu tu wa klabu, lakini kwenye mazingira ambayo Sheria Ngowi amekuwa akifanya vizuri zaidi kwenye eneo la ubunifu na kuifanya Young Africans kuwa ni miongoni mwa taasisi zilizokuwa zinatajwa kwa uzuri kwenye eneo la mavazi, hasa kwenye eneo la kits za kuanzia mazoezini mpaka zile official matches ambazo walikuwa wanacheza, jezi zao zilikuwa zinaonekana kuwa nzuri zaidi. Then anaondoka, unaweza ukahisi kama kuna kitu ambacho sio cha kawaida kinachopelekea hii hali. Inawezekana ni maslahi yameleta shida, au inawezekana Sheria Ngowi amepata mkataba mwingine ambao ni bora zaidi kuliko ule ambao alikuwa nao ndani ya Young Africans. We all know kwamba hakuna mkataba usiovunjika. Unaweza kuwa umesainiwa mkataba hata leo, after certain hours then ule mkataba ukawa uko halali kuvunjwa. So inawezekana Sheria Ngowi amepata malisho sehemu nyingine, then anaenda kuangalia ni kitu gani ambacho atachokipata huko na anaamua kuachana na Young Africans. Na inawezekana ameamua kuondoka baada ya kuwa amewaambia Young Africans, nimepata mkataba mpya sehemu fulani, nahitaji ninyi muongeze ili mimi nisiondoke, lakini Yanga wakaona no, you can go, then anaamua kuondoka. Binafsi sitashangaa nikiona ameibukia upande wa Simba kwa sababu tayari ameshajibrand. Hakuna mtu ambaye hatamani kufanya na kazi na Sheria Ngowi kwenye eneo la ubunifu kulingana na kile ambacho amekifanya ndani ya Young Africans. And mind you, Young Africans, I mean Simba Sports Club wameingia mkataba na Jayrutty, Jayrutty ambao wameingia makubaliano na Diadora kama vile vile ilivyokuwa kwa Young Africans kwamba Young Africans waliingia na GSM, GSM wakaingia na Sheria Ngowi. So inaweza ikatokea Jayrutty wamwambia mwanangu, njoo huku tufanye kazi, kwa sababu Jayrutty atakuwa amefanya study ya kutosha na ameona kazi ya Sheria Ngowi inalipa sokoni, so hawezi kupata shida kumwambia Sheria Ngowi njoo huku tufanye biashara, kwa sababu na appreciate kazi ambazo umezozifanya. Na kwa kipindi chote hiki ambacho Sheria Ngowi amekuwa akifanya kazi na Young Africans, jezi yake imekuwa ikitembea vizuri sokoni. So kulingana na kiwango cha pesa ambacho Jayrutty amekiweka ndani ya Simba, I expect wao wataamua kwenda extra miles kumpata mbunifu mzuri ambaye atawafanya wawe comfortable sokoni. So Sheria Ngowi amesha prove kile anachokifanya ni kitu ambacho kinauzika, whether you like it or you don't like it, lakini Sheria Ngowi anafanya kazi nzuri sana ambayo inauzika sokoni. So binafsi sitashangaa kumuona Sheria Ngowi anaibukia upande wa Simba kwa sababu it's all about business, it's all about money. So kama Rwegasira anaweza akakaa naye na kuzungumza naye, then wakiafikiana wanaenda wanafanya kazi. Na kizuri zaidi, Sheria Ngowi anaenda, kama atakuwa anaenda kufanya kazi na Jayrutty, anaenda kufanya direct kazi na Diadora, moja kati ya kampuni kubwa sana duniani. So ikija fursa kama hiyo hapo na mtu ambaye ni mwenye maono kama ambavyo anavyojitanabaisha Sheria Ngowi, unaweza ukambakiza, lakini kwa gharama kubwa, kwa sababu ile ni fursa nyingine. Yani mahali alipo Diadora, GSM huwezi kumweka. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kama ikitokea Sheria Ngowi anaenda kufanya kazi na Simba, anaenda kufanya kazi na Diadora, moja kati ya taasisi kubwa sana ulimwenguni. So we expect kama production yake itaenda Italy, I mean designing yake itaenda kufanywa production ni Italy, then kazi yake ikionekana ni kubwa, hata Diadora anaweza kumwambia mwanangu Sheria Ngowi, hebu tuangalie mikataba upya, uwe ni sehemu ya Diadora, kitu ambacho hakuna mfanyabiashara yeyote yule ambaye anaweza akakataa. So let's hope kwamba Sheria Ngowi anaondoka ndani ya The Young Africans, lakini haondoki moja kwa moja kwenye mpira wa Tanzania, kwa maana kwenye kutengeneza lile zao la ubunifu wa jezi. I think kuna kitu kinaweza kikatokea hapa kati, kwa sababu Simba hawaja unveil jezi zao. Let's hope kwamba inawezekana akaibukia upande wa pili, kitu ambacho kinawezekana kwenye soko la mpira wa Tanzania, lakini na kwenye biashara ni kitu ambacho kinatoa hiyo access. So let's hope inaweza ikatokea lolote. It's either anaweza akaibukia upande wa Simba au akaibukia upande mwingine wowote, kwa sababu tayari ashapata soko hadi Kenya. So ameshafahamu radha ya biashara ya mpira wa miguu, anaifahamu vizuri na ni moja kati ya trusted brand ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwenye eneo la ubunifu.
Tutarajie nini kutoka kwa Yanga?
Yanga wameshafahamu uzuri wa jezi ambazo walikuwa akizitengeneza Sheria Ngowi. Wameona thamani ambayo alikuwa akiwapa sokoni. I expect Yanga watakuwa watulivu sana waje kupata perfect replacement ya Sheria Ngowi, kwa sababu wakienda chini ya Sheria Ngowi wote tuta realize kwamba hapa Yanga wameshuka, wameshindwa kuseti ile standard, wameshindwa kumaintain ile standard ambayo walikuwa wameshaiseti. So I expect Yanga watakuwa watulivu sana na watakuja na kitu ambacho kitakuwa kinaendana na ile hadhi ambayo tayari wakuwa wameshaiseti. Sina hofu kwenye eneo hilo. I'm confident Yanga watapata mtu mwingine ambaye ataenda kuwasaidia Young Africans kuendelea kuwepo pale juu kwenye eneo la ubora wa bidhaa ya jezi ambao walikuwa wakiizalisha.